Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. By the way tunafahamu siku ya jana iliweza kutoka video ya wimbo wa Ololufe Mi ambao Diamond Platnumz ikashirikishwa na Jux. So hapa kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Hapa ni kipindi wana shoot. So hizi ni video kipande cha Diamond Platnumz alipokuwa akishuti na huyo mtoto mzuri mrembo. Naona bwana anamwimbia na nini, unajua zile Ololufe Mi. Jamaa anavo mpetipeti mtoto, watu wanadai kwamba mtoto akaanza kuhisi kabisa kwamba tayari ameshawekwa ndani na Simba la Masimba, lakini ndo hivyo. Ngoma ni Ololufe Mi, ni video ya kwake wimbo wa kwake Jux kamshirikisha Diamond Platnumz. Hapa kwenye comment za watu yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba Diamond na yeye angefanya na Zuchu jamani. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz angeimba na Zuchu kama ambavyo Jux aliimba na Priscilla. Manake watu wanaomba kwamba angeimba na Zuchu basi hayo mapetipeti ambayo anampatia huyu mdada angelimpatia Zuchu ingelikuwa ni safi zaidi. Huyu akaja akasema exactly, anajiita Zulfa Taya. Huyu akaja akasema hii video ingekuwa tamu zaidi kama angefanya na Zuchu, anajiita official Tana. So anasema video ingelikuwa ni tamu zaidi endapo Diamond Platnumz angelifanya na Zuchu. Yaya akaja akasema umeona eh? Anasema huyu sijui katokea wapi walai, hana mvuto hata kidogo. Alafu angeweka nice memory na Zuchu anavovaa uhalisia basi ingependeza zaidi. So unaweza kuona hapo watu wanasema kwamba hapo Diamond Platnumz ingelifaa zaidi akacheza na Zuchu kuliko huyu binti. Zilpa kaja akasema kwamba huyu demu amefall in love mbaya sana. Anasema niko sure amesquit. Anasema look at his eyes. So huyu hapa anasema huyu demu bwana amezama penzini mbaya kwa Diamond Platnumz na wenda tayari kashaharibu mambo. Huyu akaja akasema anajiita Vika, kaja akasema kwamba explain further. Casta akaja akasema kwamba Mondi kafanya surgery ya mdomo nini? Jaibo akaja akasema kitambo sana, anasema ndo unajua leo. Diamond kafanya surgery ya mdomo jamani. Anajiita Alice akaja akasema kwamba hii imeenda hadi USA. Anasema wa kwanza kucomment, like zangu tafadhali. Linley akaja akasema kabisa. Smile akaja akasema my favorite artist, much love from South Africa. Anasema though I can't understand the language. Anasema but I love you so much. I play your song, your music every day. So Smile anasema yeye ni kutokea South Africa, ni shabiki mkubwa wa Simba la Masimba, japo haelewi kitu gani ambacho Diamond Platnumz waga anakiimba, lakini siku zote ana play nyimbo zake. Ibra Nation akaja akasema Ololue. Queen Zuchu akaja akasema yani sehemu ya Diamond Platnumz sijapenda kweli, imepoa, tuseme tu kweli. Anasema kwamba yani imepoa sana. Why ya kufanya na Zuchu. So huyu hapa anasema kipande cha Simba la Masimba kimepoa cause hakufanya na mwanadada Zuchu, Queen Zuchu. Anajita Babalulu akaja akasema kwamba sikupingi tu kaka. Huyu anajiita Rama Msafi akaja kwa emoji za moto. Aisha akaja akasema boring video, anasema where is Zuchu, kaweka kwenye bracket. So anasema hii video imeboa cause hakuna Zuchu. Aisha. Mayaya akaja akasema kwamba tamu sana ise. Anajiita Akintosh akaja akaweka emoji za moto. Mutanti akaja akasema kula chuma hicho, kaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Ani akaja akasema Diamond Platnumz, hii nyimbo ni true story, why hujamweka Zuchu? Anasema kwamba hapa unaniudhigi. Anasema kwamba ndo maana tunasema unamchezea.
So huyu hapa anasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajamweka Zuchu kwenye hii video? So huyu hapa anasema ndio maana tunasemaga weagu namchezea Zuchu. Huyu akaja anajiita Jessica akaja akasema kweli kabisa hampendi. Miss Tridan akaja akasema kwamba this is not true, kwamba this is not Diamond Platnumz song. Anasema Zuchu is a brand on her own. Anasema you can't just vixen her. Yo, this is business. Plus she is in the video but at the end if you watch, anasema kwamba she dressed in a Nigerian tradition or whatever. So huyu hapa anasema kwenye hii video mwishoni Zuchu yupo, lakini ukitazama kwa makini cause amevaa Kinigeria. Yakasema kwamba it doesn't matter. Huyu akaja akasema pia kwamba it doesn't matter plus Zuchu has her own song. Now Antenna anasema it will be distraction, let her continue to promote her own. Yakasema kwamba eti Antenna jamani, wengine wanaongea about true love, unatuletea vidaleki. Maskini Zuchu afanye zake tu kazi, mapenzi Ulaya, Afrika biashara. Huyu akaja akasema sasa kwani lazima Zuchu awepo kwenye nyimbo ya Jux jamani? Huyu akaja akasema kwamba du, kwa sasa kwamba why can't I support her? Anasema kwamba I needed to see her ASAP. Anajita Anita Vande akaja kwa emoji za love. Anajita James akaja akasema video bora. Dorothy akaja akaweka emoji za moto. Prince Rose akaja akasema best video ever. FMGI akaja akasema moto akaweka emoji za love. Ngoti akaja akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba oh, I love you so much Diamond Platnumz. So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.